Za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu sana katika Kumekucha sehemu ya kwanza. Kama kawaida, tunaanza na udondozi wa magazeti kutazama zile taarifa ambazo zimepewa uzito katika magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Farida Mbilinyi. Katika udondozi wa magazeti yuko mwenzangu Victoria Mwakisimba. Victoria, habari za asubuhi?
Habari ni salama, si kwako Farida?
Tuko vizuri kabisa. Kitu pekee nafurahi ni kwamba tunafunga mwaka sisi leo eh?
Ya, tunashukuru Mungu ametuwezesha siku 364 leo. Tumebakiza masaa machache sana tukamilishe.
Kabisa, mwaka upinduke.
Mungu amekuwa mwema sana
Maombi yaendelee, maana chochote kinaweza kutokea dakika, sekunde ni kitu kimoja, yani kinabadilisha mambo kwa wakati chap chap.
kwa kweli, kwa kweli kabisa. Tuendelee kuomba.
Kabisa. Kubwa lipi leo kwenye magazeti?
Ukubwa wahariri wamejaribu kutoa takwimu jinsi ambavyo 2025 ilivyokuwa.
Karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Disemba 31, 2025, ikiwa ni siku ya mwisho ndani ya mwaka wa 2025. Ninakukaribisha katika udondozi wa mwisho wa magazeti, na hapa tunaanza na gazeti la Nipashe. Ukurasa mbele ilivyokuwa 2025, Watanzania wapitia safari ya milima na mabonde, siasa zikichemka, matumizi makubwa ya mitandao, kupaza sauti za kushinikiza mabadiliko, sura mpya za watendaji serikalini za tuma ujumbe mzito. Habari kamili kwa ukurasa wa pili, na hapa pana habari picha ya jumla ya matukio ambayo wahariri wanasema yametikisa mwaka huu. Kuna Chadema kutikiswa, ajali za usafiri, vifo vya vigogo kisiasa, misukosuko kanisa la Gwajima, Mpina wa CCM kuhama, vijana na mitandao, kesi ya Lissu, vurugu siku ya uchaguzi, siasa za kususa Zanzibar, yasiyotarajiwa bungeni na mambo kadha wa kadha. Msomi afukua kiini migahawa kufa ndani ya mwaka mmoja, habari ipo kurasa wa 5. Mahakama Kuu yaipa ruksa ACT kupinga wabunge wa viti maalum, habari ipo kurasa wa 19. Yaya amejifungua juu ya paa, atupa kichanga ni polisi, habari hiyo ni kauli ya polisi na habari ipo ukurasa wa 4. DJ na MC vigezo na masharti wawe wahitimu wa vyuo, habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mambo ya iva, mji wa uwekezaji Bagamoyo, wawekezaji 6 wapewa ardhi ujenzi wa viwanda. Tanzania yapanda mazingira bora uwekezaji, ajira 161,678 zapatikana. Habari kamili ipo ukurasa wa pili. Hapa pana habari picha, waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Bashiru Ali akizungumza alipotembelea na kukagua kiwanda cha kuchakata samaki aina ya sangara kilichopo Muleba mkoani Kagera juzi. Wawili huru kesi ya kuporomoka ghorofa Kariakoo, habari ipo ukurasa 3. Vigogo watano matatani uuzaji ardhi ya malisho, habari ipo ukurasa wa 5. Mwandambo mikononi mwa polisi kukashifu dini, habari kamili upo ukurasa wa 4. Msamaha waliokiuka sheria vyombo vya moto mwisho leo, habari upo ukurasa wa ndani. Na halmashauri zaelekezwa kupeleka fedha miradi ya vijana, habari ipo ukurasa wa pili, gazeti la Habari Leo. Uhuru kweli daima, wachumi wataja faida 8 ujenzi reli ya Tazara, miongoni mwa hizo ni kuongeza ufanisi wa bandari Dar na fursa za ajira kwa vijana. Pia wasema reli hiyo itasaidia mzunguko wa biashara na bidhaa kuwa mkubwa. Habari kwa ukurasa wa pili. Na kuna habari picha hapa, mgombea ubunge wa jimbo la Siha kwa tiketi ya CCM Dr. Godwin Mollel akijumuika na wananchi wenzake wakisubiri kupiga kura katika uchaguzi mdogo jimboni humo mkoani Kilimanjaro hapo jana. Mkandarasi aliyepewa kibano apewa masharti, habari kwa ukurasa wa 8. Sakata malori la mlaza boda RC wa Tanga, habari kwa ukurasa wa 6. Wawili wafariki dunia kwa radi, habari kwa ukurasa wa 6. Ajira mpya chanzo watu kufurika NIDA, habari kwa ukurasa wa 3, gazeti la Uhuru. Mwananchi, Chadema asema tutakuja hivi mwaka 2026, habari kwa ukurasa wa 4. Msando asema kamera za CCTV ziling'olewa na waandamanaji. ACT Wazalendo yapata ruksa kupinga uteuzi viti maalum, habari kwa ukurasa wa 3. BOT yaeleza ugumu kudhibiti biashara holela ya fedha Tunduma, habari kwa ukurasa wa 5, gazeti la Mwananchi. The Citizen ukurasa mbele, uwekezaji wafikia dola bilioni 11, mtaji umetoka wapi? Habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Na mahakama yairuhusu ACT kupinga nafasi au mgao wa wabunge viti maalum. Na mtandao wa kubadili fedha Tunduma unavyoikosesha serikali mapato, habari kwa ukurasa wa 3, gazeti la The Citizen. The Guardian ukurasa wa mbele.
Wataalamu wawasilisha ripoti ya kwanza mapitio ya sheria ya elimu ya mwaka 1978. Habari inaendelea kwa urefu katika ukurasa wa pili. Na TCRA yatoa vifaa vya msaada wa kielektronic kwa majaribio ya miezi mitatu. Habari nayo inaendelea ukurasa wa pili. Mamlaka za pambana kuondoa zaidi ya malori 100 katika kituo kikuu cha mpaka. Habari ni kutoka huko mkoani Tanga na habari inaendelea kwa urefu katika ukurasa wa pili wa gazeti la The Guardian. Na hapa kuna habari picha inaonyesha jeshi la polisi likiendelea na doria. Ili ni eneo la Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Ruvuma waanzisha milo ya soya shuleni. Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la The Guardian. Daily News kurasa mbele, uwekezaji wafikia kiwango cha juu zaidi kuwahi kutokea. Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Na kamati za ushauri wa viwanda za boresha ujuzi wa ajira kwa wanafunzi vyuo vikuu. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema jinsi kituo cha ubia PPPC kilivyoboresha shughuli za bandari. Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Kianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mwisho, mechi za lawama Mapinduzi Cup na Beka ashikilia dili la kipa Simba. Hizo ndizo habari mbili kubwa za michezo katika gazeti la Mwananchi. Na gazeti la Uhuru, undani wa rekodi ya Msuva AFCON na kisa mabao 1000 Ronaldo agoma kutundika Daruga. Habari kwa ukurasa 23. Hapatoshi knockout ya mama Kijitonyama. Habari kwa ukurasa wa 23. Kocha Morocco awapa 5 wachezaji wake. Habari ipo ukurasa wa 22. Singida ipa 5 Mlandege. Habari ipo ukurasa wa 21 wa gazeti la Uhuru. Na Habari Leo michezo, kocha mpya wa Simba kuanza kazi Mapinduzi, 6 za tangulia 16 bora, 5 za aga AFCON, knockout ya mama leo mabondia watamba. Na ratiba ya AFCON leo Jumatano Disemba 31, Guinea dhidi ya Algeria saa 1 usiku, Sudan dhidi ya Burkina Faso saa 1 usiku, Gabon dhidi ya Ivory Coast saa 4 usiku, Msumbiji dhidi ya Cameroon saa 4 usiku. Vita ya Azam Singida ya hamia Mapinduzi, habari pa ukurasa wa 23. Gazeti la Habari Leo. Nipashe michezo, Ronaldo asema ndoto yangu kufunga mabao 1000, habari pa ukurasa wa 21. Striker mpya Yanga kuongeza makombe, Beka kamili kuibeba Simba, habari pa ukurasa wa 23. Na hapa pana habari picha, kocha mkuu wa Simba Steve Barker akiteta jambo na kocha msaidizi Selemani Matola muda mfupi baada ya mkuu huyo mpya wa benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi kukamilisha mchakato wa utambulisho. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe linaonekana. Mwanasport ukurasa mbele, kiungo gumzo ASEPA, Yanga ya saka mbadala wake. Habari kwa ukurasa wa pili. Amorim atoa msimamo mpya Man U, mwanzo mwisho ajali ya Joshua. Habari ipo ukurasa wa mbele. Yakub kama Kamara, Simba yaingia mzigoni fasta. Habari ipo ukurasa wa 17. Na kimataifa, Gyökeres ambiwa mwige Haaland, ni kutoka huko Ulaya, haijaisha hadi iishe. Hii ni kutoka huko Rabat, Morocco, ni michuano ya AFCON. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti linaonekana. Asante sana mtazamaji kwa kutuchagua asubuhi hii. Mimi ni Victoria Mwakisimba, sasa na kurejesha kwake Farida.
Viki, asante sana.
Asante.
Mtazamaji, ni mwenzangu Victoria Mwakisimba akihitimisha hivyo dondozi magazeti asubuhi ya leo. Punde tutarejea hapa katika Kumekucha sehemu ya pili ambayo ni mahojiano. Endelea kubaki nasi.